Kama saizi ndalisema saizi hapa na ni changamoto ambalo lazima tutakaa chini nao tuone tunaweza kando na coach welfare ya wachezaji.
Coach
Kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao tunafaa watumike, kuna wale hawafanyi mazoezi kwa sababu hawalipwi. Sasa kama mchezaji alipwi, anaenda kufanya tu, anaenda kucheza siku ya mechi, anarudi nyumbani, anakaa kwa nyumba, anaenda kucheza siku ya mechi, believe me, na hizo ligi vile tunasema zinaendelea, tutaibika hapa nyumbani. So ni jambo ambalo ni kazi ambayo ni mtihani ambao nimewapea, lazima tutakaa pamoja nao tuone tunaweza suluhisha namna gani kwa saizi.
Uzuri ni kwamba ulisema kwamba ndege amekalia kiti, kwa hiyo is taking notes. Wakati tunapiga gumzo atawasilisha upande huo, manake sisi wanahabari letu ni kufuatilia zile ahadi, je, wanatimiza?
atawasilisha upande wa pili
Na huu ndio mtihani tunaweza tukasema ulikuwa mtihani wa kwanza wa CHAN, kocha itakavyokuwa na maandalizi na pia waliahidi masuala ya muundo msingi, viwanja.
kuwakumbusha
Lakini naona ni saa 4 na dakika kama 47. Mwelekezi anaitwa Emmanuel anasema tunondole hadi kwenye EPL.
Inonda mwenyewe mwenyewe. Manake shabiki. Manake hapa mahali ambapo yupo upande wa pili amekalia ni Nino.
Anasubiri saa 5 timu yake ya Man U.
United wapigwe na Soton.
Jana kulikuwa na mechi mbalimbali. Arsenal walipata ushindi dhidi ya Spurs 2-1. Laki niliona Aston Villa pia walipata ushindi ugenini, sio?
Kupata moja mtungi. Palace akamuma Leicester.
Leicester timu ya Van Nistelrooy kwa mara nyingine imepigwa nafikiri mechi ya 6 mfululizo. Lakini gumzo ulikuwa unazungumza kwamba Arsenal jana wameiba. Kwa nini unasema waliiba?
Unajua hiyo ishapita. Sasa hivi tume kwamba walipata ushindi wa mabao 2-1.
Ulikuwa unamwambia huyu bwana tukianza kipindi.
Nakumbuka?
Asi walike.
Unakumbuka akisema tu waliiba.
Nakumbuka, nataka nieleze, yaani nilikuwa nangoja sana.
Manake ungekuwa wao ingekuwa inazungumza hadi wa leo. Lakini sababu walishinda wa hizo wataki tuizungumzie.
Nini ilifanyika?
Hakuona mpira situma.
Mimi
Akose huyu unamjua. Unajua kuna lile bao la kwanza. Trossard ngombe litoka nje karegea, lakini kama refari hakuona ndio hivyo.
Haikuwa.
Tutakubali matokeo. Sisi kama Liverpool tunaotea, tunawatamani.
Unaona jinsi hali ilivyo, matokeo jinsi yalivyo. Jemo, tumeangalia pale ratiba ananio mechi zilizochezwa jana na mpaka Newcastle wamekuja vizuri mpaka sasa hivi. Arsenal mwaka jana na mwaka juzi wamekuwa wanazidiwa mechi za mwisho mwisho na Man City. Mashabiki wa Arsenal mwaka huu nimewaona ni wanyonge, watulivu, hawataki kuzungumzia taji.
Wale wengine maybe si wote.
Oh, wewe unaongoza wapi?
Lakini baada ya jana
Unaongoza wapi wale ambao wanazungumza?
Kama timu iko namba 2. Point ngapi? Point 4 chini ya Liverpool.
Lakini hao wanatembea na mechi moja mkononi. Merseyside derby.
Yenye uchacheza si yako. Kwa mpira hiyo ni hatari sana.
Maana unaweza ukapigwa.
Unaweza fungwa. Na ukiangalia pia Liverpool the last 3 games wamefanya nini?
Wameachilia.
Wameachilia. So ukiangalia ni ligi ambayo bado iko na